Zangu wa mikoa ambao tumehudhuria hapa, mikoa 17 ambao tuko hapa live. Hakuna mkoa wa kupika kama ambavyo wenzetu walifanya mchana wa siku ya leo, na bahati nzuri tumekutana nao jioni hapo chini wakati wanashuka, nikawaambia hiyo namba imepata wapi? Walishia tu kucheka. Nikamwambia sasa hebu nyie mkasubirie mkakutane na namba halisi, maana nyie hata 10 hamjafika. Sasa hiyo mikoa 17 mmesema una mikoa 21, imetoa wapi? Kwa hiyo tukajua tu kwamba okay, hao wenzetu wanafanya propaganda ambao ni propaganda ambazo hazipo. Yaani propaganda zile ambazo hazipo, ambao unataka kumfurahisha mtu kwa kitu ambacho hakipo na hakiwezi kuwepo. Kwa hiyo tukasema hebu acha tuje leo tuwaambie umma wa Tanzania kwamba hao wenzetu wanadanganya. Na ndio maana hata kwenye mikoa huko utasikia sisi viongozi wa mkoa fulani, alafu ukiuliza mkoa gani, ukifuatilia utakuta ni mwenyekiti wa mkoa so kata. Ni mwenyekiti wa jimbo mmoja amebeba viongozi wake, alafu wanajivisha ngozi ya mkoa husika. Kwa hiyo huu ni ujinga ambao wanaufanya, ambao mwisho wa siku tumekuja kugundua ukiacha ujinga ukakaa kwa muda mrefu, baadaye wanageuza uwe ukweli kwamba baada ya boksi la tarehe 21 wakipigwa watakimbilia, si mliona nani namba zetu. Kwa hao watu kwanza ni waongo. Lakini kwanza ni washukuru wenye viti wenzangu. Kwanza karibuni Dar es Salaam. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa wa Kinondoni, lakini kwa bahati nzuri pia ni katibu wa Daa Kuu. Kwa hiyo karibuni Dar es Salaam. Mko kwenye mikoa salama. Mko kwenye mikono salama kabisa. Ni karibuni kwenye hili jiji, kwa sababu nimesikia kwa siku hizi mbili tatu kuna press za kitoto kidogo. Wafaa toto kidogo. Hatujaamua bado kuna nini kushughulika nao. Tukiamua kushughulika nao hamtasikia hizo press. Tulikuwa busy kidogo na mabaraza. Kwa hiyo mabaraza yameshaisha, sasa tuko busy na uchaguzi wa nini? Wa chama. Kwa hizi press za kitoto tena hazitakuwepo. Hazitakuwepo. Nataka tu wajue kwamba Dar es Salaam sio sehemu ya mchezo. Unapokuja Dar es Salaam kuja kwa heshima. Fuata taratibu za nini? Za chama, na tuheshimiane. Kuna muda ukivuka mstari, tukivuka mstari tusilaumiane. Kwa unapokuja Dar es Salaam kuja kwa discipline, kuja kwenye mkutano, kwenye baraza kuu la chama, kuja kwenye mkutano mkuu wa chama, fanya yale yaliyokuleta, lakini sio kuja kukibagaza chama. Tusifike huko. Tukifika huko tutaonyesha sura zetu zingine ambazo hatutaki kuzionyesha. Kwa hiyo karibuni wajumbe wote kwanza mmekuja Dar es Salaam, kwamba chama kitawapokea, mko kwenye mikono salama, mkajisajili na muende mkapumzike, lakini hatutakubali uhuni wote wa Dar es Salaam uendelee tena kukiharibu chama. Narudia tena, hatutakubali uhuni wote ufanyike tena Dar es Salaam kukiharibu chama. Ukija Dar es Salaam uko kwenye mkutano wa chama, mwanachama wa Chadema, nenda kajiandikishe, subiri taratibu, nenda ukumbini, lakini sio kuja kwa sababu Dar es Salaam ndio sehemu ina media kwamba kila mtu anaweza kuwa msemaji wa chama. Inafika mahali inabidi kila mmoja aheshimu taratibu za chama. Hilo la kwanza. La pili, ndugu wangu Lema, he is my brother. He is my brother. He is my brother. He is my blood brother. Anaruka mstari sana Lema. Yes, hivi ni mwanachama wa kawaida kabisa. Sasa sijui anasema kuhusu nini, kuhusu nani. Anafika mahali anazungumza, unaweza kusema huyu jamaa hayuko sawa, amechanganyikiwa. Bro, hivi ili wenge likoje? Are you serious? Yaani wewe umetolewa na mbuzi wa kafara huko tu unazungumza vitu ambavyo hata havipo. Kwa hiyo bro Lema, calm down bro. Usizungumze vitu ambavyo pia hata havipo.
Unataka uite vijana wote waje kwenye hii nchi kama vile ni wapiga kura hapa Dar es Salaam, afu akija ili weje? Yaani hawa watoto wa juzi waje Dar es Salaam afu ili weje? Wakafanye nini? Alafu after election inakuwaje? Come on. Mimi nilidhani bro wangu yuko matured kuliko hicho anachokifanya. Actually nani ninachokiona ni utoto anachokifanya Lema. Ni utoto mkubwa sana. Na amedisappoint sana, amedisappoint sana. Yani he is my brother, na yeye anajua, he is my brother, anajua. Na mimi na yeye tunaheshimiana sana. Sasa kuna mstari anaruka. Bro, this is my city. Don't cross the line. Don't. Don't. And don't. Don't try it again. This is my city. Usivuke mstari ukasababisha undugu kafa. Usifanye utoto. Unakaa unajiuza kwa sababu ukimsikiliza Lema anajiuza. He just selling out. Anakuambia leo eti niko tayari, yani eti niko tayari asema akishinda fulani, niko tayari nisiwe mwanachama hiki chama. Anajiuza actually. Ni kujiuza huko. Kwamba anatoa ofa watu wengine wamuone, waende azungumze naye. Sio level zake Lema, ashavuka hizo level. Fight battle kwenye taasisi yako. Usijiuze kirahisi hivyo. Unakuwaje hivyo cheap? Yaani Lema anayezungumza leo sio Lema namjua mimi. Alafu ni bahati mbaya sana sana wanamtumia Mheshimiwa Lissu, ukizungumza ukiwasikiliza ni kama wanamtumia wakamwambia tutatafuta hela za Mheshimiwa Lissu kufanya kampeni. Kwa hiyo mnamtumia Mheshimiwa Lissu kupata income.
Biashara.
Kwamba mumfanyie Lissu biashara. Na Mheshimiwa Lissu anawasikiliza kabisa. Yaani makamu wangu anawasikiliza kabisa kwamba hao watu wako serious na yeye kabisa. Yaani wewe ukatafutiwe hela na Lema. Lema kutafutia hela kabisa. Lema kabisa kwa serious kabisa kutafutia hela za kampeni za kuongoza kichama. Are you serious? Are you serious kabisa? Lema ambayo mnaweza mkaenda mahali akapiga bila akamwambia koma kamanda akatembea. Jesus. Kuna level tunaofika lazima tuwe serious na uchaguzi wa chama na taasisi. Mimi tu nimwambie makamu wangu Mheshimiwa Lissu, wanaokuzunguka wanakudanganya. Wanaokuambia unashinda kwa asilimia 80, actually hata asilimia 20 hufiki. Wanakudanganya sana. Wanakudanganya sana. Watu wa taasisi hii, viongozi wa mikoa, viongozi wa kanda, viongozi wa majimbo, viongozi wa wilaya, wanamjua Tundu Lissu sana na wanampenda sana. Lakini nafika mahali kila mtu ana mtu wake. Yaani ukimweka hapo Lissu, Lissu ni bora, lakini hawezi kuwa bora kuliko Freeman kwenye uchaguzi, kwa sababu tunajuana mwisho wa siku na wote. Yani kwa mfano una Lissu leo amepewa kanda ya kati, alishindwa yeye mikoa nani mitatu tu, alishindwa kuongoza. Una Heche alipewa kanda ya wapi kule Serengeti, pia alishindwa. Sasa una watu uje uwape taasisi ambayo ni kubwa, bado ndio tumaini pekee la Tanzania, wakaiongoze. Hivi mnataka hao watu ambao kila siku wanawataja fulani amekufa, fulani ameuawa, alafu baada ya hapo iweje? Kwamba na hii taasisi ife? Yani kwamba na hii taasisi inaenda inakufa. Yani kwa sababu chifu, kuongoza taasisi kubwa kama hii inahitaji mtu ambaye yuko full package, anaweza akamwaccommodate kila mtu. Sio taasisi ambayo unaichukua taasisi ya kisiasa ambayo iko tayari kuchukua dola uende tena ukairudishe ikawa asasi za kiraia. Hii ni taasisi ya kisiasa. Kwa hiyo nimwambie tu ndugu yangu Lema asifanye masiara. Asifanye masiara. Kama kuna sehemu ambayo amekoseana kaka yake, ndugu yake, waende wakazungumze nyumbani kwao huko wakamalizane. Lakini once inapokuja kwenye mambo ya uongozi wa hii taasisi atuache kabisa. Na alipokataa kugombea kaskazini, Hatukumlaumu. Mimi ni mmoja wapo nilikuwa nimpigia simu kila siku pamoja na mwenyekiti wake kama Mungure. Tumeongea sana sana kwamba gombea. Ana hofu ambazo hazipo kwamba nimekuwa mguu. Sasa kama umekuwa mguu na umeogopa kugombea, unakuja huku mtashinda sasa. Kwa hiyo unahitaji tu nani mtu mwenye akili ndogo kuamini kwamba hii bato atashinda Mheshimiwa Lissu. Mheshimiwa Lissu ni kiongozi na namheshimu sana. Lakini Mheshimiwa Lissu, wanaokudanganya wanakutumia tu actually. Lakini huwezi kushinda hii bato kwa sababu wanachadema wanajua wanataka nini. Kama Mheshimiwa Mbowe ameweza kuongoza hii struggle, tumeweza kuikimbiza CCM kwenye sanduku la kura, wanaogopa kwenye kura. Hakuna mwanachadema ambaye anaweza kumuamini Mheshimiwa Lissu kumpa kura awe mwenyekiti wetu. Haipo. Haipo. Anajidanganya tu. Atapigiwa simu, atadanganywa na watu, kwa sababu kuna watu ambao anaweza kufanya nini? Deception. Deception tu, anakupigia simu ambao anafanya ile ndo zake hizo usanii ule. Kupigia simu tuko pamoja na kuunga mkono, alafu unajua uko pamoja na wewe. Lema anakuambia kuna watu wetu wangapi? Wasema wanne, wanne watatu. Kuna watu wako wanne watatu, ni muongo Lema. Yaani wamjue Lema vizuri nyie. Anakufanyia nini? Deception ambayo haipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Lissu aangalie, kwa sababu kuwa wetu wa urais, kura zake za urais za 2020 alizopambana kwa umoja wetu, asikubali kikundi cha watu wachache ambacho kimeshindwa kwenye uchaguzi wa chama, kwa sababu ukiangalia wale wote wanamzungumza nani Lissu wameshindwa. Mheshimiwa nani Jumbe kapata kura 7 kule kanda kati, Lyenda kapata kura 17 kabla beneja yake, Garubini kapata kura 20, Pambalo kapata kura 12 siku 13. Haya kakimbia, alikimbia. Haya mwingine nani? Gwamaka ameuza vipuri vya magari. Kwa hiyo ni watu ambao wako desperate. Yaani kila mmoja yuko desperate, desperate. Kwa hiyo unajua kwamba hawa watu wako desperate. Sasa wewe una watu ambao wako desperate wanakuunga mkono wewe. Nani mwanachadema ambaye ameshinda? Tuko hapa sisi ndio washindi wote. Tuko hapa. Yaani mimi nimeshinda mkoa wangu. Nikuruhusu kweli wewe uje uingilie nani watu wangu? Yaani akili ya kawaida tu nani makamu wangu, makamu ajitathmini, aangalie watu wake. Alafu makamu walikuwa hajajiandaa na uchaguzi. Yaani makamu anaibuka tu anakuambia, kaka, nimeamua kugombea kwa sababu nimewekewa mtu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujawekewa mtu usingegombea. Alikwambia kupeka mtu nani? Mheshimiwa Lissu, jitazame kabisa. Huu uchaguzi tunakupenda, tunakuhitaji kwa sababu tunahitajiana. Na uchaguzi ukiisha, na ndio maana tumesema lazima turudi turidhiane, mapambano yaendelee. Langu la mwisho, Lema, acha kauli zako za kutisha watu, kusema kwamba unaweza ukawa mwanachama wa kawaida, kusema kwamba hutagombea ubunge Arusha mjini akishinda Mheshimiwa Mbowe. Kama unataka kuondoka, ondoka. Ondoka. Njewe nyeupe. Kama unataka kubaki, baki, fanya kazi za chama. You are my brother, I respect you and you know that. You know that. Na bato nyingi nimepigana na wewe usiku na mchana live. Alafu hii mambo ya kusema kuna rushwa, rushwa ni uongo mtupu. Yaani watu wa rushwa wanasema kuna rushwa. Yaani watu wa rushwa, yaani watu wa rushwa wanasema kuna rushwa. Walifanya wao ni victim, wakati wao ndio watu wa rushwa wakubwa sana. Hii ngoma haiko sawa. Lema, you're my brother. Tumefight hii battle. Kuwa mkweli. Kuwa mkweli. Acha kufight battle, yani chuki ulizonazo wewe na watu wengine usilizete kwenye nani, kwenye taasisi. Ukizileta bro, tuta cross line wote. Tu cross hii line. Hautabaki salama ama mimi sitabaki salama. Kwa usi cross line. Acha taasisi yetu ibaki salama kwa watu ambao wanaipenda taasisi, lakini usi cross line. Ukicross uta cross line. Alafu tutaheshimiana baadaye. Peoples. Sasa sitaki kusema mengi sana, naomba nimkaribishe mheshimiwa, nitakuwa nimekula maneno yake.
Mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mbeya. Mwenyekiti, karibu sana, nimekula maneno yako utanisamehe. Karibu brother.